Okay, karibu kupitia hapa Mandai TV. Langu jina naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update kutokea hapa Mandai TV, mtu pekee ambaye huwa nakupa update mbalimbali za kimichezo hapa Bongo na nje ya ardhi ya Tanzania, lakini lengo kubwa ni kukupa ukweli wowote ule ambao unahusiana na michezo, muda na wakati sahihi ambazo habari hizo zinatokea, na mimi huwa nakusogezea kwa kina zaidi. So habari kubwa ni pale kutoka katika ligi ya Uingereza, hapa nazungumzia EPL. Takriban timu zote zimecheza mechi mbili. Sasa balaa kubwa lipo katika klabu ya Arsenal, hapa nazungumza The Gunners. Wao The Gunners wamecheza michezo miwili kama timu zingine zilivyocheza, lakini michezo hiyo yote wamepoteza. Mchezo wa kwanza Arsenal walicheza na Brentford ambao wakapoteza pia kwa bao 2, na mchezo uliopita pia wamecheza na Chelsea wamepoteza pia kwa bao 2. So sasa mchezaji ambaye alipita zamani Bakary Sagna ambaye yeye alicheza katika kikosi cha Arsenal amesema hivi, yani katika tweet yake yeye ameandika hivi: unatumiaje euro milioni 150 kusajili wachezaji wadogo? Ni kweli watakuja kuwa na msaada mbeleni? Ila je, mmefikiria nini kwa sasa? Wakati nikiwa mchezaji wa Arsenal, wachezaji wengi walitamani kuja kucheza Arsenal, lakini kwa sasa imepoteza huo utamaduni. Haya ni maneno ya Bakary Sagna ambaye pia ni mchezaji huyu, taifa lake ni Ufaransa. Lakini pia haya ni maneno yake baada ya timu yake kuendelea kupoteza mara kwa mara. Hii ni kutokana kuwa sasa hivi anaamini kwamba klabu ya Arsenal imepoteza ubora, na hii ni moja ya habari ambayo nimekuandalia kupitia hapa Mandai TV. Langu jina naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update kupitia hapa Mandai TV, nakupa stori zote ambazo zinatokea hapa Bongo na nje ya ardhi ya Tanzania. Hakika Arsenal wanatakiwa wajiulize, michezo miwili yote wamepoteza, alafu tena ni bao 2 kwenda juu, yani wamepoteza mpaka na timu ya Brentford ambaye sasa iliwasumbua wakafungwa bao 2-2. Chelsea pia wamewafunga 2-2. So nini kinafuata? Kocha wa Arsenal ataamua nini ili kuiweka timu yake katika hali nzuri? Na wakongwe ndo kama hivyo wameshaongea. Na hii ni Mandai TV, tumekupa update na kupa vyote ambavyo vinatakiwa vifanyike au kwingine kukupa update kwa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo hapa Bongo na nje ya ardhi ya Tanzania. Langu jina ni Sigifridi Kiawike, mo info mo update, ambaye huwa nakupa update zote. Mimi nakusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe unatakiwa kujibu kazi iendelee, na mimi nimeendeleza kazi kwa aina hii kwa kuletea story ya Arsenal the Gunners. Mpaka wakati mwingine pia kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi sina cha ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Endelea kuwa mtazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kupitia hapa pa Mandai TV. Mimi sina cha ziada.